Umewaandalia madini gani kwanza hivi kama one do?
Yeah, kikubwa hizi sio stori za Tomaso.
Yes sir.
Ni inabidi tu watu wafike, waone madini, wapate elimu, wapate burudani, tuweze kupusha harakati, tuweze kukomboa jamii yetu. Kikubwa sana ambacho tumelenga ni kubadili mentality, mawazo ya vijana wengi ambao kwa sasa tunaona kwamba wanakuwa na uelewa mdogo na ufikiri mdogo.
Yes sir.
Kwa hiyo inabidi kikubwa ambacho tunaweza tukafanya ni kubadili yale kwanza mawazo yao, and then mienendo itafuata. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, hii ni harakati yetu.
To that man.
Baba, mama, watoto, shangazi, wajomba, auntie, mabrothers, wote karibuni. Kiingilio ni bure kabisa. Ambacho kitakufanya ufike pale ni miguu yako, akili yako na attention yako.
To that man.
Karibu sana Agro Hip Hop, chimbo letu na wana Kahama, tarehe 21 Antona, kutane.
Hivyo la kuitwa one do la misingi, you know what I'm saying?
Yeah. What up?
Okay.
Yeah.
Benga aje mzee, nirudi mzee.
What's up, what's up, what's up? Aise, hamna noma, ni aje?
Oya G wapi G mweusi OG.
Aise. Da, aise majukumu kidogo ya hapa na pale na ratiba za uchovu na nini.
Yeah. To that. Yeah.
Jamaa imekuwa kidogo ameshindwa kutokea.
E bana, big time sana mweusi OG kutoka Jenko side pale, najua unasikiliza show la kibabe la kuitwa Ngome Nari.
Yep.
You know what I'm saying?
Voda.
E bana, nini kinafanyika? Tunakusikiliza na wewe kesho tunakutana na madini gani mzee kutoka kwa Hash Benga?
Aise, sana na sana mimi pia sitaki kuongea sana kihivyo.
Yeah.
Labda tu niweze kuwakilisha na kuendelea kuintroduce juu ya kitu ambacho kinaenda kufanyika mbele yetu panapo uzima siku ya kesho.
To that.
Kikubwa ni kwamba Mungu abariki uzima tuweze kufika pale na uzima wetu wa kutosha. Afu mambo mengine mimi naamini atakayefika ndo ataona nini kinafanyika, ila ambaye hatofika atapunjika kwa sehemu kubwa sana, kutokana na kwamba kinachoenda kufanyika sio kitu cha kawaida wala sio kitu kidogo, sababu ni kitu ambacho ni adimu sana, ni adimu kupatikana, ni adimu kutokea, yaani kwa mara moja moja sana vitu kama hivi, au sio?
Yes sir. To that. Tisha sana. To that. To that. Yes sir. To that. Yep.
So kikubwa ni kwamba watu wajumuike na sisi, watu wasogee, wanakahama na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali nje na Kahama, kwa sababu bado ni mapema na muda unaruhusu, sio?
Yes sir.
Kwa atakayeweza kujoin na hii movement then afike, tuweze kuwakilisha kwa pamoja Agro Hip Hop na hivyo na chimbo letu, tuweze kufanya maadhimisho ya park na vitu kama hizo, na kuwakumbuka wanaharakati kibao ambao tutaendelea kuwa introduce siku hiyo na movement kama hizo. Kikubwa ni kwamba wageni pia waweze kufika kutoka sehemu tofauti tofauti, hivyo yani hip hop moja, movement moja, nguvu
Yep. Big time sana.
Na nguvu moja.
moja, tuweze kufika kwa pamoja.
Yeah.
Yep.
Haina noma mwanangu, au sio? Oya Bobo the best design, mimi nataka tuende nao kwenye misingi ile.
Yes, yeah, okay.
Kama vipi? Hebu malizana nao kwanza, au unasemaje?
Yeah. Yeah, okay. Mi kuna issue moja ambayo nahitaji kujua.
Yep.
Labda kuna sifa yoyote ya mtu ambaye anahitajika kufika, labda ni vijana tu, watoto, watu wa rika gani, watu wa rika fulani hivi. Yeah.
No, ili alijabagua lika, ila sana labda kwa mtoto anaweza akafika na mzazi kwa ajili ya uangalizi na nini, kutokana kwamba na umri pia wa mtoto huyo anaanzia umri gani, lakini haijabagua kutokana kwamba hii haitakuwa ni issue kwa ajili ya watu kwenda kufanya starehe na nini, hapana.
Yeah.
Ipo kielimu zaidi, burudani, kwao haitakuwa imechagua baba, mama, kaka, dada na vitu kama hizo. Yoyote yule anaweza akatokea na akajoin movement kwa pamoja tukaenjoy.
Okay.
Anaweza kaja na familia yake yani, au sio?
Yep. Iko hivyo, iko hivyo pia.
Yeah, okay, tuwatoe off basi. Kuna washikaji wengine labda wanajiuliza, unajua kila rika lina event zake, labda matukio yatakayotokea pale yanaweza kuwa na athari labda kwa watoto, labda nini, na mmejipangaje kwa hilo hapo?
Yep.
Labda kuna mazingira mengine sio rafiki kwa watoto, kama
Yani kwenye yeah.
Yep.
matumizi ya vinywaji vya vilevi nini, sehemu za kumbi za starehe na vitu vingine kama hivi hapo hivi. Yeah, lakini pia kuna sehemu unakuta ni vijana, wazee kidogo inakuwa haiwaruhusu yale mazingira.
Sahihi.
Watoe hofu kwenye swala hilo hapo hivi.
Okay. Ya, na ndio maana nimetangulia kusema kwamba hatutokuwa kwa ajili ya ishu ya starehe sana, itakuwa ni kielimu, burudani.
Yes, yeah.
So tunaangalia mazingira ya kiburudani na elimu pia vinakuweje. Hauwezi ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. So kitakacho kina maintain pale ni vitu kama hivyo ambavyo tunavizungumzia. Kwa mazingira kama moja kwa moja, usalama kwa ajili ya watoto, watu wa kawaida wa rika la chini ambao tunaweza tukahofia usalama wao, watakuwa salama kabisa kutokana na mazingira ambayo yatakuwepo na watu jinsi walivyojiandaa.
Okay. Kuna issue moja ambayo inatokea kwenye matukio mengi tunayoona hapa hivi, hasa hizo shughuli ambazo zinakusanya watu wengi sehemu moja, usalama wa watu hasa baada ya kumalizika kwa show, baada ya kumalizika kwa tukio.
Yep, iko hivyo. Yep. Yep.
Sehemu nyingi imekuwa hakuna usalama kwa sababu baada ya show kuna watu wengine ndio wanaingia sijui kazini hivi, wanakuwa wasumbufu nini, wizi na vitu vingine kama hivi hapo hivi.
Sawa sawa.
Yep. Ili nafikiri tumeliangalia pia na ndio maana hata.